Kaunti ya Machakos. Kwa sasa tunarejea jijini Nairobi ambapo shughuli ya upasuaji wa miili minne ya waandamanaji waliopigwa risasi kwenye maandamano ya jana Jumatano inafanyika katika makafani ya City jijini Nairobi, na ambapo familia kadhaa zimefika kule ili kuweza kuwaomboleza wapendwa wao waliopoteza maisha jijini Nairobi. Hebu tusikilize jinsi ambavyo baadhi ya wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu walivyosema hapo awali.
Kazi na contractor za barabara. Sasa nikapigiwa simu usiku wakati alipokuwa anatokea kwa kazi, ndio alipigwa risasi akiwa kwa stage, na amewacha watoto wadogo sana, na mtoto wake mmoja hana mwili mzuri, mgonjwa. So nataka niseme tumeumwa sana kama familia. Mama yake ni mgonjwa pia, mama ya huyo mtoto ambaye amepigwa risasi, na si ndio tunasimama na huyo mtoto. So tunataka serikali tupatie haki yetu, chunguze, yani tunataka haki ya huyo mtoto ifanyike.
Labda mmeweza kumwona alipigwa risasi wapi?
Amepigwa risasi ya kichwa.
Alikuwa na miaka ngapi?
Ako na miaka 23.
Labda tu alikuwa kwenye maandamano ama alikuwa katika mahali yake?
Ilikuwa masaa ya kutokea kazi.
Years old and the other one is 2 months old. They are both girls. And the 2 years old is suffering from cerebral palsy. He was shot yesterday around late in the evening, around 6, 7. And from what we have seen after looking at the body, his hands are still fresh with the ink of work, mahali alikuwa anafanya kazi, clearly indicating that this is a gentleman who just came from work and he was at the bus stage waiting to board public transport, and he was shot. He's shot just above the left eye, and this is an indication that whoever took that shot had no other intentions but to kill. And this is the problem we are faced with during protests. The criminalization of constitutional rights in this country must stop. Families are grieving, and we're saying enough is enough. 23 years old only, 23 years old, a father of two. His life has been taken away by the same bullet that is meant to protect him. Yet today it's the one used to kill him, to deny his wife a husband, and to deny his children a father.
Naam, bila shaka mtazamaji.